Unapewa bibi harusi. Sasa wewe ukichanganya kwa rosheni au unapaka yenyewe ngozi inakuwa mbichi, utasema hujawahi hata siku hii kuchomwa na jua.
Ndio ya kufanyaje sasa?
Hiyo si kama huko ona kuna ukungu ule weusi na vile vipele.
Kati ya vitu muhimu sana kwenye biashara bana huwa ni matangazo na namna ambavyo unaiwasilisha bidhaa yako kwa wateja wako. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri au yenye ubora mkubwa sana, lakini kwa sababu matangazo yako hayako sawa, unaweza ukajikuta unapata wateja wachache. Leo niko na moja kati ya watu ambao wametrendi sana mitandaoni akiwa anatangaza biashara zake, anauza kwa wateja wake. Najua tutakuwa mkutana na video zake huko Instagram, anaitwa Dr. Kwapa. So Rick Media tumekufunga safari kuja kumfuata aje kutueleza anafanya biashara gani pia, lakini pia namna ambavyo watu wamempokea kwenye mitandao ya kijamii ni namna kubwa sana. Ni namna ambayo hata makampuni mengine makubwa yanatamani bidhaa zao, watu wawe interested kuwasikia watu ambao wanauza hizo bidhaa ili mwisho wa siku waweze kujichagua. Mimi naitwa Ricky, behind the camera yuko director Mo. Dr. Kwapa, ni aje mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Kama kawa mzee.
Kwa jina sijui ni nani, jina lile la kiserikali kabisa.
Jina kabisa naitwa Shabani Salim Kubwaru.
Shabani
Salum Kubwaru.
aka Dr. Kwapa.
Dr. Kwapa hilo ndo limejulikana na ndio ninotumia.
Imekuwaje kuwaje sasa ukaitwa Dr. Kwapa?
Dr. Kwapa si baada ya kuona kwamba mtu anakwapa jeusi, sasa oh bana nauza dawa kuondoa weusi makwapani, basi wakaniita Dr. Kwapa.
Ah, okay.
Sio kwamba baba nimenini, ni wenyewe wateja tu, Dr. Kwapa, Dr. Kwapa.
Na wewe ukalipokea ukaridhia kabisa.
Ni zuri, Dr. Kwapa zuri sana bro.
Okay. Nataka nifahamu biashara ambayo unaifanya, umeanza lini kuifanya?
Ya mwanangu. Yaani nikikwambia ni miaka inaweza kafika hata miaka 16 ujue.
Miaka 16.
Na sio hapa, mikoa mingi sana.
Tujuze kwanza, unafanya biashara ya aina gani? Bidhaa zako ni za aina gani? Zinatoka wapi?
Sisi tunauza, mimi kama mimi nafanya biashara ambayo ya dawa za asili asili. Na hizi dawa zinatokea Kikuyu, umeelewa, na zingine unakuta zinatoka Zanzibar. Yaani ni dawa za asili, umeona? Kwa hiyo na dawa nyingi za aina mbalimbali, lakini sio za kizungu, ni za asili, yani mitishamba tukiongelea.
Na zinakuwa zinatibu nini sasa?
Nazo nyingi. Kwanza na kitu kinaitwa lipuchu. Lipuchu ni mfumo wa hair remover, kama vile unavyotumia viti au magic au ile femu kwa ajili ya kunyoa ndevu, kuepusha kukomaa au mapele au vijipu na kuchelewesha ndevu kuota. Lakini unakuta kwamba ile lipuchu unapopaka, yani inakuepusha ile kukomaa, inaepusha ile mambo ya kutoka mapele, na yale mambo ya kujikuna kuna stendi mpaka daadaye na kupita. Maana kuna mwingine akinyoa sehemu kama huko, unakuta upo stendi mtu anajikuna mpaka gari inamwacha kisa wembe. Kwa ile anakuwa anapaka tu, akitingisha mguu nywele zinadondoka zenyewe. Hiyo mimi mwenyewe natumia na miaka 12.
Ni natural kabisa.
Jivu, sukari, asali na aloe vera tunaweka kidogo kama ndio dawa.
Okay. Na zingine pia?
Pia tuna dawa ambayo inaitwa mkoyokoyo. Mkoyokoyo ni mafuta ya rukumani, tunaweka green tea ambayo majani ya chai, tunachanganya lemon, alafu ndani tunaweka kitu kimoja kinaitwa mkoyokoyo. Mkoyokoyo ni mafuta ambayo kwa kule upande wa Kikuyu anatumia kama vile watu wana tatizo la kisukari, au tuseme allergy, anatoka madonda afu naacha alama nyeusi anapaka yale. Kwa hiyo mimi haya tukachanganya, ni kwamba rukumani anatumia kuondoa makovu ya kuungua na moto. Green tea ni kitu kama kinosoftisha, lemon ni kama flavor tu. Lakini vile vitu viwili rukumani alafu na ile mkoyokoyo ndio inaondoa alama nyeusi. Sasa ile katika kutumia wengi wakawa wanaitumia kuondoa weusi makwapani. Kuna yule mtu ana weusi mapajani, kuna wale ambao unakuta anakuwa na vipele vidogodogo chini ya makalio, mtu kigusa kama mchanga hivi, kikunguta vitoki. Kwa ile akipaka inayayusha vile vipele na kufanya anakuwa soft. Au zile za umu kutokana na staili nyingi mezani kusubiria oda. Umeelewa bwana? Kwa hiyo unakuta mtu kunakuwa na zile sugu, umeelewa bwana? Kwa ile anapopaka anakuwa fresh. Na ile ile watu wengine wanachanganya kwa rosheni zao, kwa hiyo mtu unakuta anakuwa soft, utafikia hajawahi bwana. Hajawahi kuchomwa na jua lakini. Baba.
Na uliniambia tunapiga story kwamba kuna bidhaa pia za watoto na nini pia.
Ya watoto kuna ile kitu kama tuseme mtoto ana tatizo la kujikojolea. Unajua mtoto anaweza kalala na watu anaogelea, afu anaamka asubuhi kajikojolea. Wewe unakuwa unamchapa, kumbe ni ndoto za ajabu ajabu tu. Kwa hiyo kuna dawa ambazo anakuwa anaoga au anakunywa. Kwa hiyo hata mtu mzima anatumia, kwa sababu vikojozi wapo hadi watu wazima mzee. Usione watu wanapendeza baba. Kuna mwingine huwa anapendeza lakini yani ikifika usiku kojo mwa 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 kwa anapitiwa na ndoto, umeona? Kwa hiyo anatumia inamsaidia kukata ile hali ya kuwa kikojozi. Alafu pia kuna ile kama vungute ile ya kuzuia milio. Vungute, ile vungute watu wengi hawajui ni nini, lakini vungute ni mti. Mti ule kwa mwanamke yote haruhusiwi kufanya usafi sehemu za siri kwa kutumia kidole. Kwa hiyo ile anakuwa anachukua anaweka, afu anavaa pedi. Ile inamsaidia kuvuta uchafu, kuimarisha misuli. Unajua vitu vinachoka blaza. Kwa hiyo ile anakuwa inaimarisha misuli na kufanya sehemu yake na
Na hizo dawa ambazo naziuza wewe na kampuni ambayo unashirikiana nayo zimesajiliwa kwa Tanzania, zinatambulika na mamlaka husika?
Yani hizo ukitaka wewe ukitaka tu bana, mimi nataka nione duka, unakuja dukani, yani nakupeleka ofisini kabisa.
Yaani zinatambuliwa na mamlaka kila kitu.
Natafuta kabisa kila kitu. Yani ukitaka sasa hivi bana, wewe sijui nini, tunaenda unaona. Umeelewa eh? Lakini sasa ile kwamba nini na nini siwezi kupeleka watu kwa sababu kuna watu wengine wameshatumia ile clip yangu kuwapeleka wateja kwa maduka yao, umeona eh? Kwa hiyo mimi nawaacha kwanza. Lakini mtu atakayehitaji kuona ofisi inapotokea anapelekwa, tunamuonesha ofisi hii na hivi na hivi, kila kitu vipo, umeelewa, na inajulikana, na muhusika mwenyewe ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwenyekiti wa madawa ya asili tu yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nachukua dawa hizi nazouza, naziuza kwa sababu najua zinatoka wapi na zipo kivipi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi baba ni Tanga hii.
Tanga. Umesema umetembea mikoa tofauti tofauti ukifanya biashara hii ya dawa hizi.
Hii baba mimi toka nachipukia.
Kampuni hii
Yani hivyo hivyo yani. Yani nikikwambia hivyo miaka kama 16 hivi.
una miaka mingapi umesema? Miaka 16 unafanya hii kazi.
Nauza dawa hii. Kwanza nilikuwa ni ile natembea yani sehemu mikoa mingi sana. Hadi sasa hivi nipo huku nafanya kazi zangu na mpaka hivi sasa hivi nani? Kwa hiyo ni muda.
Kariakoo hapa iko Ntawa, nakujua wote.
Yani duka hilo utakayeingia kusema bana nataka Dr. Kwapa au Kubwaru ndo mimi. Sindani Kariakoo ni nyumbani. Yani kote Kariakoo hiyo na wewe yani. Mimi mtaani.
Kwa namna ambavyo unatangaza biashara zako imeonekana kushawishi wateja wengi sana. Hata kwenye mitandao imetrend sana.
Ndio.
Hii kitu haijafikia ba makampuni mengine yanayohitaji watu kufanya sales au marketing, ni kutafute bwana tufanye biashara mimi na wewe.
Wapo wametokea wengi, yani nikiongelea kama watu zaidi ya 8 wapo, umeelewa, wengine wanapiga na kuomba hivyo, lakini mimi kwa kifupi yani, sawa brother, sijaweza kwenda kwa sababu kila kitu uongozi. Au vipi? Kwa hiyo sio nini nini, mimi kwa hiyo nimewambia jamaa poa, tulieni, nikiwa na nafasi tutamicheki.
Kwa hiyo kampuni ambayo unafanya nayo kazi kwa sasa imekubana kwenye mkataba.
Haijanibana. Mimi nipo open, haijanibana. Ila mimi mwenyewe nafikiria kwanza. Unajua kila kitu ni mipangilio. Kwa hiyo mimi kuna mipangilio lazima niifanye.
Ulishawahi kusomea marketing au masuala ya sales?
Mimi mwanangu sikudanganye, sijaingiaga chuo kusomea marketing, ila nina talent. Mimi brother, hata uniletee barakoa imetoboka, nikiamua kuuzia unanunua. Yaani imetoboka kabisa hiyo, yani unajua hii barakoa baba hii lakini ningekwambia kweli baba hii mbona unatoa hela unachukua. Uhakika. Yaani ni kitu ambacho nimezaliwa nacho kwanza. Nina ushawishi mkubwa na nina uwezo wa take control vitu vyote, na najua yani in short najua vile kwamba eye to eye contact, be confidence, motivation, don't lose attitude, yani ile kwamba naelewa.
Mbinu zote za kumshawishi mteja bana hizi.
Zote nazijua, na nina uwezo wa jinsi ya kuingia ile smile face, umeona Kwa hiyo vile ninapokuingilia mtu yani kukuelekeza kitu kama kweli nakuja wewe mwenyewe kwanza ukicheka ukiniangalia tu unajihisi kama vile mbwa kaja mtu ambaye anataka kuniongezea muda wa kuishi, lazima ucheke. Kwa hiyo pale unapocheka tu pale pale tunatangaza biashara na pale pale wewe mwenyewe unasema asante, unachukua tu.
Okay. Katika kipindi chako chote cha ufanyaji biashara miaka 10 na tukio gani ambalo hutolisahau kwenye maisha yako?
Dai bwana, tukio ambalo sitakuja kulisahau katika hizi biashara zangu. Ni kudharaulika. Umeona? Kwa sababu kuna kwanza nilikuwa natembea muda mrefu sana. Nilikuwa natoka hapa naweza kaenda kama hivi makumbusho kule. Yaani ile door to door man to man, door to door man to man. Nasambaza dawa jamani, dawa jamani. Umeelewa eh? Yaani unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni ni door to door man to man. Hadi jioni ukirudi baba umechoka. Kwanza hiyo peke yake sitoisahau. Umeona eh? Hilo peke yake mbona linatosha tu. Na mengine hayo ni nyuma ya pazia.
Ya tushare nasi. Pengine kuna kijana mwenzako anapitia alivyofanyia hayo matukio yamemfanya amekata tamaa, amerudi mtaani.
Kuna kitu kimoja tu blaza, katika maisha yani in short, kuna kitu inaitwa attitude. Attitude maana yake ni shauku ya swala unalolifanya. Na katika hiyo attitude lazima uwe na self guard attitude. Yaani wewe mwenyewe uwe na ulinzi wa kulinda shauku yako mwenyewe binafsi. Kwamba mimi ninaenda, yani hata kunikute nini, lakini mimi kwa sababu unapoenda kuna mwingine anaweza akakukatisha tamaa. Lakini wewe kwa sababu una ile self guard attitude yako, unasema mna mimi naweza, I can. Basi wewe unaenda. Umeelewa eh? Alafu ukiamua kufanya kitu simamia kitu. Usiwe mwenye tamaa. Angalia wewe uko wapi, kwa sababu kama mimi hapa mimi nilikuwa watu njoo bana work sijui mambo ya nini, mambo ya vichekesho sijui nini, umeelewa? Lakini Kuact sawa, lakini mimi mbona, umeelewa eh? Mbona mimi napenda sana kutembeza dawa. Kwa hiyo mimi nikasema poa, hiyo vichekesho palidi, lakini mimi kwa nitembeze nini? Nitangaze dawa, umeona eh? Kwa hiyo kama ningekuwa mimi na tamaa saizi ningekuwa fundi gereji. Kama saizi ningekuwa labda nani, yani ningekuwa sina wenge. Lakini kwa kifupi kwamba wewe unatakiwa usimamie ile unacho, yani ile nani lako, lengo lako wewe. Na unatakiwa ufanye kile unachokipenda, usifanye kitu unachotamani. Fanya unachokipenda katika maisha yako. Hicho hicho ndio utafika nacho. Lakini ukifanya unachotamani hautofika, kwa sababu unatamani lakini sio chako. Umetamani kwa sababu mtu anafanya. Umeelewa brother? Kwa sababu mimi kama angekuwa na uwezo wa kuwa winga wa majinsi hapa Kariakoo, kwa sababu najulikana, ningekuwa tu ile, lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye yule dawa tu, dawa tu. Bana mwanangu kuna hili mimi siwezi, mimi ni dawa, kwa sababu nilikuwa nimesimamia mimi nafanya. Umeelewa eh? Lakini katika maisha vipo vitu kama hivyo, katishwa tamaa, lakini kikubwa usikate tamaa katika kitu.
Okay, katika miaka yako hiyo yote umefanya hii kazi, ni mafanikio gani ambayo unaweza kumwambia mtu bwana, mimi nimefanikiwa kufanya hiki na hiki na hiki?
Mafanikio kwanza niliyopata mimi kwanza ni mafanikio yale kwamba baba anapokuwa anakuambia na tatizo afu nalitatua kwa wakati. Hilo ni kubwa kushinda yote. Au mama anakuambia bana mimi nina shida ya hivi, unaingia faster unatoa, mama anaishi. Ile peke yake mimi najivunia, hao mengine mbwembwe. Ila mimi kikubwa kwamba ile nilifurahi ninapata riski ambayo inaweza kufanya mzazi wangu ajihisi kwamba hayupo peke yake. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwangu. Na hayo ndio aliyosababisha baraka zake mpaka leo hii wewe ukaja hapa tuhojiane. Umenielewa? Kwa hiyo ile ni kubwa kuliko kitu chochote kwangu. Umenielewa blaza?
Okay, na wewe binafsi una mke labda watoto?
Mimi blaza, mimi nina wife. Na mke yupo.
Mtoto?
Kwa sema kweli mtoto bado, ila kijacho. Tuombe, yani nadhani hapa Mungu akipenda kwenye mwezi wa 4 hivi inshallah.
Yeye binafsi ulikutana kwenye hizi mishemishe au alikuwa mteja wako kweli?
Amna, kwa kifupi alikuwa ni mtu ambaye ananichola. Umenielewa? Ananiangalia muda mwingi. Baada ya kuniangalia yeye mwenyewe tulitokea tunajua bana, ila ni mtu ambaye ananijua kwamba mimi nauza dawa, nauza nini, alikuwa ananiona. Kwa hiyo katika kuniona unajua unaweza ukafanya kitu ukajiona kama kituko, kumbe mtu anapenda sana. Kwa hiyo ndio hivyo bana, ikawa mai ndoa, leo mbona katulia huko na ndoa yake fresh tu.
Hadi ndoa kabisa.
Bana. Blaza bana.
Okay. Mapokeo ya mtandaoni yamekuwaje kwa upande wako?
Makubwa na ni mazuri, na watu wengi wananipigia simu, mwingine anacheka anatamani tu kuniona. Umeona? Kuna mwingine unakuta amekuona, samahani tupige picha blaza. Ni vitu ambavyo mimi kwangu ni vigeni ujue, kwa sababu sikutegemea kwamba mtu aje tu blaza tupige picha. Sijielewi mimi nani. Kwa hiyo wamenipokea vizuri. Japo huwezi kukubalika na watu wote. Kuna wengine watakuwa wameongea hivi, wengine wanaongea hivi, waongea hivi. Lakini zote hizo zinajenga. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimepokelewa vizuri tu blaza.
Kazi yako inadili sana na wanawake naona. Yaani wengi kama wateja wengi kama ni wanawake au?
Baba, wateja wengi zamani walikuwa ni wanawake, lakini kwa sasa hivi wanaume ndio wanapiga simu sana. Kwa sababu kulikuwa kuna ile dawa ya ambayo tumetengeneza mlonge, tukaweka black seed na sandoka ambao wanatumia kupunguza uzito na kuimarisha mambo yetu kunganganga. Si unajua mjini hapa wengi sana ni mfumo wa gobole. Yani yupo na mtoto mzuri ile kocho kocho pu chali kalala arudi. Kwa hiyo alivyosikia ile dawa basi wapo wengi sana blaza. Na nimegundua wateja wanaume ni wengi. Hata hizi za kuondoa sugu, weusi mapajani, za kuzuia milio, wanapiga wanaume. Bwana blaza, nipelekee kwenye gari fulani au vipi? Kwa hiyo sijajua wanawapelekea wake zao. Kwa hiyo wanaume wamepokea sana. Naweza kusema wamepokea sana kushinda hata wanawake. Unaelewa eh? Yaani inaweza kawa wamepokea wengi sana, wamepokea wanaume kushinda hata wanawake.
Hujakutana na vishawishi kwa dada zetu, sababu kazi zako pia nadili nazo sana kwa upande wako wewe?
Kwa kuhusu vishawishi blaza, ni vingi vipo. Lakini vishawishi hivi naviona hivi siku mbili tatu hivi.
Baada ya kuwa maarufu mitandaoni.
Zamani ile ilikuwa si kawaida, umeona, lakini sasa hivi kidogo ile, lakini sasa kwa sababu mimi mwenyewe kwanza najitunza ujue, malazi mengi, mimi najitunza mwanangu. Yaani katika mtu anaojitunza, mimi najitunza, unajua najitunza mimi mambo ya hivi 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 siwezi sana. Kwa hiyo mimi hata wife wangu aliokuwa naye ndio hivyo, yani mwenyewe pia ananiamini. Kwa hiyo hao wengine wakuta anakuchekesha, anacheka cheka nini, unamwangalia na mimi nacheka.
Simu zinalia sana sasa hivi.
Piga sana huko, baba. Yaani hapa ni zinaita sana. Mwingine anaweza akakupigia sauti yake utafikia hajawahi, unaelewa, yani chini sana. Zingine ndo kama hizi zinaita hapa sielewi umeona eh?
Lakini mimi vile napokea tu, vipi poa, nikiona na maelezo naambia poa basi nitakucheki. Namba si save, mimi umeona? Kwa hiyo akipiga mara tatu simfuatilii basi ataona.
Kwa hiyo kwa sasa Dr. Kwapa, wewe hauko tayari kuachana na hii kazi kwenda kufanya kazi nyingine labda ya marketing?
Bwanangu ikitokea shida hela, ikitokea nipo tayari hata leo. Hivyo tayari fresh, shida hela, si unajua hela. Sasa mimi napambana ili nipate hela. Kwa hiyo kama inatokea kazi ambayo naona inanipa hela kushinda hii, basi mimi naenda kwenye hela. Na ndio maana hata ile tangazo unaoliona ili, ina maana ili kaliona mzazi. Umeona eh? Kaliona ndugu wadogo zangu nani, umeelewa? Na ukiangalia ujue amepokeaje. Lakini waliponiuliza niliwaambia hivi, nilikuwa mama nakuomba milioni 2 uliwe hapo, nikikwambia na milioni 2 utanipa mama? Akanambia sina mwanangu, nikamwambia niliwekewa milioni 3 mezani. Kwa hiyo mimi nilichukua nini? Sijui umenipata eh? Kwa hiyo mimi nilipoona hela ndo ninapochukua hela. Ninapowekewa hela nachukua nini? Hela. Siangalii yote, niangalie mimi nataka nini? Hela. Kwa hiyo
Kwa nyumbani hizi clip zako baada ya kuziona walizipokea tofauti?
kwa sababu mzazi wangu ananijua mimi nilivyo. Mzazi wangu, wazazi wangu, isho tu ananijua mimi nilivyo. Mimi ni mtundu mtundu sana toka mdogo. Yaani mtu ambaye unajishughulisha vitu vivi na wanajua. Kwa hiyo vile alivyoona akajua yeye fresh. Kwanza vile alivyoona tu akasikia wewe hebu nitumie kwanza 100,000 eh. Mimi nikaingia nikatuma. Silikuja hela nikatuma. Umenielewa brother? Kwa hiyo hawajapokea vibaya, wamepokea vizuri kwa sababu wanajua tu ni mihangaiko ya pesa. Huyu atafuta hela kwa ajili ya familia yake. Umeona? Na wengine watakuwa wanaona kama huu vipi, lakini kwa kifupi mimi naangalia nini? Au sio? Na mimi natangaza nini? Kile kinachotakiwa kiuzwe. Lakini sitangazi vitu ambavyo bora vitu, natangaza kitu ambacho kiwe na uhakika. Sije katangaza huu mwamvuli au uvuji, mvua imenyesha, watu wanaloa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ikitokea tunapiga hela.
Basi sawa, mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani? Maana sasa hivi akaunti nyingi zitafunguliwa na vitu kama hivyo.
Mimi hapa bwana, kusema kweli, ukiingia Instagram Dr. Kwapa nakuta mambo yote ba. Yote blaza.
Dr. Kwapa kama Dr.
Dr.
Kwapa.
Kwapa, Dr. Kwapa kama Dr. Kwapa. Na ukiangalia tu utaona kabisa kwenye hiyo Dr. Kwapa kumeandikwa rudisha moyo nyuma turudi utotoni. Basi tunaendelea. Si unaelewa baba?
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Au vipi? Asante sana wanangu.
Haina noma.
Oya.
Bwana huyo ni Dr. Kwapa, nimezungumza naye, najua ulikuwa unataka kufahamu jamaa kwa undani, ametoka wapi, biashara hii amefanya kwa muda gani, ana bidhaa gani, mitandaoni ametrend sana. So kupitia Rick Media tumeweza kufahamu pia kutoka kwake. Mimi ni Ricky, behind the camera yuko director Mo, tuko na nguvu za kutosha na linki app mpya na kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri basi unaweza kudownload sasa hivi kupitia Play Store pamoja na App Store. Then uta request gari, bajaji pamoja na pikipiki popote pale ulipo ndani ya Dar es Salaam.